Na mtugeukie sasa katika masuala ya diplomasia ambapo mawaziri 15 wa nchi wanachama Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili masuala mbalimbali likiwemo hali ya usalama nchini Lesotho na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam baada ya kufungua mkutano huo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga amesema hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa kurejesha hali ya usalama katika nchi hizo.
Hivi tunavyozungumza kuna ujumbe ambao uko Lesotho ukiongozwa na Jaji Warema aliyekuwa Attorney General wa Tanzania akisaidiana na makamu wa rais wa South Africa kufuatilia utekelezaji wa maamuzi ambayo yalifanywa huko nyuma na wakuu wa jumuiya yetu ya SADC kuhakikisha kwamba kuna mageuzi fulani yanahitajika yafanyike katika mfumo wa siasa, mfumo wa ulinzi na usalama, katiba na utawala ndani ya Lesotho.
Baadaye nitaondoka.
La pili, juu ya hali ya siasa huko DRC. Baada ya makubaliano ndani ya Kongo yaliyosimamiwa na kanisa Katoliki kule Kongo kwamba uchaguzi ufanyike ndani ya mwaka mmoja, lakini katika kipindi hiki cha mwaka mmoja serikali irekebishwe, serikali ya mpito iundwe. Ingawa Rais Kabila ataendelea kuwa rais, lakini waziri mkuu atoke upande wa upinzani.
Viongozi hao wamependekeza mtoto wa aliyekuwa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini DRC Etienne Tshisekedi kuwa waziri mkuu katika uundwaji wa serikali ya mpito ya nchi hiyo. Mkutano huo ambao uko chini ya kitengo cha masuala ya ulinzi, usalama pamoja na siasa ambacho Tanzania ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo. Waziri Mahiga amesema mkutano huo pia umejadili maombi ya Komoro na Burundi kujiunga na SADC.